Okay, niko na mwanachama wa Dar es Salaam Young Africa almaarufu Utopolo. Kaka vipi?
Eh bwana, shwari kabisa kaka. Kwanza mwandishi wa habari unaongea kinyonge nyonge na kati ligi kuu Tanzania bara inakwenda kwanza kesho kutwa. Yaani inatakiwa jinsi mashabiki wa Yanga tulivyokuwa tumechangamka kama ugali na nyama choma. Itakuwa na mwandishi wa habari uchangamke hivyo hivyo kaka. Yaani kwanza maswali, yani itakiwa sasa hivi ambao watu nitakuwa wanaongea kwa unyonge, mitoto ya Mudi. Kwa sababu mitoto ya Mudi kwanza ukiliona linaongea limechangamka changamka, sielewi jeuri anaitoa wapi? Kwa sababu kabla ligi kuu ya Tanzania kuanza au kwenye ngao ya jamii haijaanza, tayari tumeshaona kwenye michuano ya sakafu kule, tushaanza kuona wapi panavuja pale kaka. Tushaona lile pila kombolela, pila gimbi. Tumeshaliona kule kaka, kwa sababu kuna wachezaji lao ambao walikuwa wanatupigia kelele kwamba oh, seka la boli lile linaitwa Ibrahim Doumbia lile. Sasa mwisho wa siku tumeliona kule ni wapi kule Rwanda kule. Linapiga chenga mpaka linajipiga lenyewe, linajipiga tobo, linajivisha kanzu lenyewe kaka. Haya, achana na hiyo. Limekwenda. Wanakwambia shambulizi nzuri, yeye na kipa, yeye na nyavu, linapopoa nazi pale. Sasa mimi najiuliza sasa, hivi yule ndo mchezaji waliotupigia kelele au kuna mwingine hajatangazwa? Sasa unyonge itakuwa yaongee matoto ya Mudi, ila kwetu sisi kumechangamka namna hii. Yaani tumechangamka kweli kweli kama ugali na nyama choma kaka.
Mzee Utopolo. Lakini swala la kukosa goli si jambo la kawaida kwa mchezaji.
Tunaangalia kwanza timu aliocheza nao timu ya aina gani, kwa sababu ile timu ambayo amekutana nao kwenye michuano ile ya CECAFA ni sasa hapa Tanzania unavyosikia Kitayosa, Iringa United au ile Ashanti United ndio timu aliyokutana nayo. Sasa kama ile timu tu pien sare kijola, sasa anakwenda kukutana na wakurungu ambao ni sisi ambao tumesajili miamba kweli kweli. Angalia ile mtu tatu iliyotambulishwa majuzi kati hapa. Pale kuna goma lile linaitwa Kangwanda kutoka nchini Zambia. Alafu kuna yule mwingine Mfaransa anaitwa Ibrahim Tule. Mimi napenda kumuita Yaya Tule mwenye midevu yule. Sasa unaona usura wake yenyewe, unaambia usura wa kazi, mwili wenyewe mwili nyumba. Sasa nakwenda kukutana na vile vya under 20 ambao jana wanacheza, juzi alikuwa anacheza pila kombolela kwenye michuano ya CECAFA. Hivi nakwenda kumgaragaza ke magoli mangapi kwa sababu tarehe 12. Na ndio maana nilikuwa namuomba kwenye Simba Day, naomba nialike ili niende kamuonyeshe bati hapo limevuja. Na mimi kwenye wiki ya mwananchi nataka nilialike ili nimuonyeshe bwana bati hilo bovu. Unajua ule msemo acha inyeshe tuona panapovuja. Itakuwa ndo tualikane kwenye matamasha ili tuone, tujue kabisa panavuja wapi. Ila kama litaki, lakini kwa mechi ambayo nimeiona kwenye michuano ya CECAFA kule, pila gimbi kule, hamna wachezaji mle kaka. Unajua sasa hivi kwanza mechi ya kuelekea kwenye ngao ya jamii, hata waandishi wa habari msiandike dabi. Semeni tunakwenda kukutana Dar es Salaam Yanga hapa dhidi ya vikoba aka wakopaji wa wachezaji. Kule wanakopana na okotana kule kaka. Sasa nakwenda kukutana. Wewe umeangalia klipu za Ibrahim Doumbia? Nani huyu Ibrahim Yaya Toure? Yule mwenye ndevu ndevu yule ambaye mwenye asili ya Kiarabu ana udambu udambu akimbape mbape aka mpaka kwenye visiwa vya Komoro. Umemwangalia mechi zake anazocheza? Kwanza ni mtaalamu wa kupiga penalty kwa kutumia kichwa. Wewe duniani kote ushawahi kuona mchezaji anapiga penalty kwa kutumia kichwa? Sasa yule mwamba yule Ibrahim Yaya Toure yule ana udambu udambu wa Yaya Toure yule. Alafu ana udambu wa kimbape mbape. Sasa hiyo tarehe 12 ikipatikana faulo sasa. Aya. Apige Aziz Ki, apige Allan Okello ama apige yule Yaya Toure yule baba. Alafu kuna Kangwanda. Huyo Kangwanda umeona MVP kutoka nchini Zambia. Umemwona kwanza
Mzee Utopolo huyo Aziz Ki mshamsajili nyie tayari.
Haya, ni mwana kondoo alikuwa amepotea, sasa anarudi nyumbani, sio tumemsajili. Yule ni mwana kondoo alikuwa amepotea. Unajua kondoo akishapotea sisi, ikifika kiona lile jua linaanza kuzamazama, ambao wahenga nakwambia imruhusu hata kuku kumeza punje. Mwenye anageuka kiki anarudi nyumbani. Aziz Ki mali ya Yanga sasa hivi. Karudi home. Amerudi nyumbani alipopazoea. Sasa zile Long Rangers zinarudi. Sasa hapa na Aziz Ki Long Rangers, alafu hapa na Yaya Toure Blockbuster, alafu na Kangwanda hapo. Aya, mtoto wa Mudi maji hata hiyo tarehe 12 unaenda kumtembeza kichwa chini siku hiyo nakwambia.
Ngondo mumeone wapi Utopolo?
Huyo Kangwanda si ndio MVP kutoka nchini Zambia pale.
Lakini bado hajacheza hata mechi moja.
Mtu kwanza anaitwa MVP, unataka kumuone wapi? Ni mtu yani mpaka unasikia mchi ni makosa ya jinai. Yani muda wote kikosi cha kwanza yeye namba yake hapo. Sasa wewe unafikiri mtu anaitwa MVP?
Kuna MVP wangapi Utopolo wamekuja hapa wamekwama kwenye ligi ya Tanzania bara?
Kwani Pacome tulivyomchukuaga kule kwake alikuwa MVP alivyokuja, si unaona balaa alifanya hapa mpaka watu wakaanza kuiga kina nani yale mibounce watoto wa muda na yule nilikuwa namuita Saido, yule anamuita nani yule mwenye kipala yule. Si ndio mpaka ilifika kipindi ameweka bleach kama Mutale, yule Saido mtupu yule. Mpaka yeye mwenyewe ilifika kipindi kaweka bleach kama Pacome, tukamwambia unapaka bleach mguuni imo. Maana unapopaka bleach afu mguuni imo au matumizi mabaya ya bleach. Yule pale kaamua kunyoa kipala mwenyewe. Baba Pacome ni mtu mmoja na nusu. Sasa yule alikuwa MVP. Sasa tumemchukua MVP. Unamwona yule Chama anamuita Mwamba Lusaka yule. Sasa mwalimu wake ndo Kangwanda sasa. Yaani sasa yule nani yule Chama, yule ni mwanafunzi, huyu Kangwanda ndo mwalimu wake. Sasa piga mahesabu. Kama Chama mwenyewe alikuja hapa kachachachacha kidogo kidogo, ndo sasa hivi ameenda kumuua watoto wa muda, sasa hivi ana Piopio mwili mzima. Sasa mwalimu wake tumemleta Tanzania. Wewe unafikiri hilo bala? Kwanza mtu alikuwa na mkataba, tumeenda tumevunja mkataba pale. Mtu alikuwa MVP. Ina maana bado alikuwa bado na mkataba na ile klabu ya nchini Zambia, lakini tumemleta kwa wananchi. Sasa shuhudia hilo maangamizi. Nimeshusha atomic mimi. Tarehe 12 kuna mtu anaenda kutembelea kichwa chini kaka.
Bado kuna wachezaji wawili mmesikia bado mnataka kuwatambulisha, ni kina nani hao?
Allah! Yaani hapa nikimtoa Aziz Ki hapa baba, kuna mwamba mmoja anaitwa SHALULILE huyo. Ndani ya kwa anatoka Mamelodi Sundowns hapa.
Yule sikajishia yule.
Wewe tulia wewe, hiki chuo. Ah, alafu hapa nikienda kule kwa wafunga madishi kwa Azam kule kuna mtu tatu, kuna unajua nikutajia na nani? Wewe unataka nimwage mahindi kwenye kuku wengi we baba, na namba ile ambayo inapigwa mpira miwa. Unamjua huyo? Ana mwili mdogo mdogo, mpanda maboti, unamjua huyo?
Nani huyo? Dinado ni?
Faisali huyo. Mda mama, kwani wewe unajua Faisali mali ya nani?
Mna hela kuvunja pale nyinyi.
Mali ya Yanga, mali ya Azam wapi wewe bwana wewe? Nani kakwambia wewe? Yule ni mtoto wa nyumbani yule. Baba nikimtoa Faisal, baba kuna mtu mmoja aliwasumbuaga watoto, mnamjua nani huyo? Kitambala huyo. Huyo muda yani tunajiandaa mkao wa kula. Ukimtoa huyo, kuna mtu mmoja aliwatafega watoto wa Mode huyo. Anaitwa Idi Nado. Sitaki nimwage mahindi. Kwanza nikitamka hapa watoto wa Mode sijakashindwa kuleta timu wa Nyanda tarehe 12 bure. Maana kuna timu ya vikoba, timu ya kokotana na zizi wasajili. Sasa hiyo siku mbili tatu. Tunaona ile mashine ilivyoshushushwa, unaona wachezaji wametambulishwa na rais wa heshima, rais wa vilabu vyote barani Afrika, engineer. Waambieni kule kwao katambulishwa nani mna Mangungu? Hakuna. Zadi eti mchezaji anatambulishwa na ame msemaji. Sasa kuna mchezaji, kuna mkopoaji hapo kaka. Mpaka yule nani anaondoka yule na akili ameona mbali. Unamjua
Wenzenu lakini wametambulisha wachezaji wakiwa na bilionea wao na pamoja na mkurugenzi wa bodi.
nani Mangungu? Ngoja kwanza. Kwani mfadhili wa klabu ni nani? Au mwenyekiti wa klabu ni nani? Ni nani pale? Si Mangungu? Ah, niambie, nitajie mchezaji gani kapiga picha na Mangungu? Lete hapa. Mtoto wa Mudi yoyote atakayeniletea katika wachezaji hao waliokutana juzi hapa. Amepiga picha na Mangungu. Akiniletea picha hiyo, nampa 200,000 sasa hivi. Ping! Sasa hivi nampa 200,000.
Wamepiga picha na bilionea Mo Dewji na Magoli.
Nani? Ya yule cha kubanga yule naye bilionea atoke wapi? Bilionea anakaa Facebook muda wote, timu unaambia sipochukua kombe huyo siku ya pili yake kwenye Facebook analalamika. Aliwaahidi uwanja wa Bunju kule, wewe unajenga uwanja pia yule nani babla yule ndio ilikuwa cha kubanga kawatapeli kawa wamechanga 2000 na zimeliwa pale. Nenda kaangalia Bunju wanataga nyoka tu kule kwenye ule uwanja kaka. Kwa katika timu ambayo ya genge la wahuni watoto wa Modi. Huyo Mudi kwenye timu lake yenyewe sijawahi kumuona hata viwanjani. Bora hata Mangungu alikuwa anakwenda kwenda alivumlamba lamba makofi kwa Mkapa ndo kakimbia. Mpaka sasa hivi unaona kwenye sajili hizo wanazookotana haonekani. Sasa subiri tarehe 10 tukiwakanda jina la Mangungu linafufuka. Yaani kwenye usajili wa mshirikishi ila likipigika jina la Mangungu la kwanza. Kwa hiyo acheni waendelee kuokotana. Nikiwa kama rais wa Tanzania acha ni enjoy mimi kaka. Ukisikia ile waele kimbele mbele tuli tarehe 12 naenda nikawakamua watatembelea kichwa chini. Zikipatikana faulo hapa nina yaya tu, lakini yaya tule ndomba penalty. Maana nataka waandishi wa habari mkiwepo pale mshuhudie penalty inayopigwa kwa kichwa. Wewe ushawahi kuiona penalty inapigwa na kichwa wewe? Penalty inapigwa kwa kichwa, ushawahi kuiona? Kwanza yule Kangwanda yule, unaambia anaweza kashambulia mpaka kwa mpinzani, akiona kule anaona bado hajalizika anarudi golini kwake, akifika golini kwake anarudi tena kule. Yule jamaa kwanza historia yake, mazoezi anayofanya, unajua mazoezi anayofanya? Aya, alimpiga ng'ombe kofi siku moja mpaka akafa. Wewe uone balaa hilo. Anakimbia zaidi ya Range Rover. Range Rover wewe unapojua yeye waga inakimbia inataga, lakini siku unaambiwa anafukuzana Range Rover imeachwa pale mpaka mafuta yamekauka. Kwa hiyo ni kwenye counter attack hapo, kwenye mpira wa kuchopa ile. Ah, huko kwenye mbio huko ndio usiseme kabisa kaka. Ndio maana nimekwambia acheni tarehe 12 ifike, tuwe tukakutane na wale wakopaji wa wachezaji. Wewe unafikiri Selemani Mwalimu kuondoka, wewe unamwona mjinga yule? Juzi waandishi habari mlikuwepo pale kwenye kipresi cha Ame Ame, anaongopea watu. Oh, cha nani Selemani Mwalimu kabaka kabaki ana kandarasi ya miaka miwili. Ah, Wydad usiku wakawajibu akamwambia mchezaji mlimkopa na pesa zetu hamjatulipa, kwa hiyo turudisheni mchezaji wetu. Mwana kondolo kwa amepotea yule. Sasa pale kaondoka Selemani Mwalimu kabaki nani? Sasa una mifugo ndani kwako. Wameondoka kuku na baki bata. Subiri tarehe 12 tukawashone sisi.
Amekuja Ibrahim Doumbia pale.
Dumbia, hivi Dumbia yupi? Juzi kwenye utambulisho wa yule Dumbia kacheza ligi gani ya kwao au klabu gani? Kule kwao kashiriki vile vilabu kama kwetu naona Kitayosa, serikali za mitaa, Taifa Cup ndo kashiriki. Hajulikani. Kule imetoka mali, sasa imetoka Diala. Mimi usiku ule ule nikamtafuta Diala eti kwenu huko kuna mchezaji anaitwa Ibrahim Doumbia, unamjua? Akamwambia mimi simjui. Kwanza mnaposikia Mali ni sasa unaposikia Tanzania, maana Mali sehemu gani? Ni sasa mtu anaposema Nipo Tanzania. Tanzania sehemu unaweza kukuta Dodoma ndani ndani mwa Kaleri kwa wafuga punda huko. Sasa kwa hiyo mnavyosikia mtu katoka Mali, uliza Mali sehemu gani, unaweza kukuta katoka Tanangozi, Idifu ndani ndani huko Mwakaleli huko. Kwa hiyo inategemeana katoka eneo gani na timu ame. Naambieni historia ya yule Doumbia. Historia gani? Sema labda wao walichoamua kuiga, sisi tulimletaga mchezaji mmoja kama mnamkumbuka anaitwa Mamadou Doumbia. Sasa wao sasa wameleta Ibrahim Doumbia. Sasa wajui kati ya Mamadou Doumbia na Ibrahim Doumbia. Kwanza unaona amekaa kigogogogo kabisa, yule anaonekana mgogo, ni mgogo alikuwa amezamia nani Mali kule. Mtu anaitwa Ibrahim ana jina jepesi kama mgogo, anaitwa Ibrahim. Mtu ana jina jepesi kama mgogo bwana. Sasa si ndio yule tulomuona kule kwenye michuano ya CECAFA kule? Si ndio huyo? Yule alikuwa anapopoa nazi, anajipiga chenga mpaka anajipiga mwenyewe, anajipiga tobo mwenyewe, anajilisha kanzu mwenyewe, si ndio huyo? Amepata nafasi yeye na kipa, yeye na goli. Na popoa nazi, si ndio huyo? Tulie tarehe 13 tukamshore. Mna mchezaji mna amepigwa. Mchezaji gani yule kwanza? Na ile michuano ya CECAFA ile ile ile. Mtoto wa Mudi akifika robo, niitwe Bobi mimi. Wu, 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 nimekaa pale. Hamna timu mle. Wewe tulita bwana mwakani tena. Ubingwa mwakani tena. Na naanza na ngao ya jamii. Mimi na yeye man to man. Sikuru msimu uliopita tulikuwa naanza timu nne. Safari hamna timu nne. Tumebaki mtu mbili, mtu pipo, mtu bee, mimi na yeye. Ngoja nikamshone nikamuuliza zile sala lizipataje kwenye ligi kuu zile mbili, na namuuliza kombe la muungano lilipataje Zanzibar, maana kule lilitaka refari wa mchongo ile. Sasa nataka nikamuuliza tarehe 12. Alafu alipokuwa na bahati mbaya maskini wa Mungu yule. Tarehe 12 ya mwezi wa 8 ni naye. Tunampumzisha miezi miwili, mwezi wa 10 tarehe 10 ni naye tena. Naenda kumnyosha tena yule. Nimekwambia na mnalo lile toto lile. Yaani kwa usajili huu ndugu zangu waandishi habari, Tanzania hapa mimi nakaa kwa sababu ya uzawa tu. Lakini kwa sajili hii niloifanya mimi, yani itakuwa niende nikashiriki Bundesliga, Europa ama nani kule kule kwa kina Manchester Old Trafford kule. Sema kwa sababu ni Mtanzania nitafanyaje sasa? Tabini nibaki hapa hapa. Yaani mimi kwanza mawazo yangu safari hii ligi ya mabingwa huko kwenye ligi kuu kama nyongeza nyongeza. We kama nani akina SHALULILE akacheza na mtoto wa Mudi huyu nani huyu Mbappe ambayo nini ya tu aenda akacheza na watoto wa Mudi, au yule nani Kangwanda aenda kacheza na watoto wa Mudi. Kaka tuheshimiane kaka, acheni ligi kuu ianze, tuone twende tukapimane mbavu. Nani kasajili wachezaji, nani kaokota wachezaji kaka? Unaweza ukasajili hata laini za simu lakini sio wachezaji. Watoto wa Mudi hana hela. Ndio maana nimekuambia tarehe 12 twende tukashikishane adabu, twende tukaonyeshane umwamba. Hiyo mechi anakufa mapema tu. Tena ikiwezekana mwambie nialike kwenye Simba Day au mimi nimwalike kwenye wiki ya mwananchi tukapimane kwanza. Lakini kwa timu hiyo niliyoiona nchini Rwanda kule, hamna timu mle. Mle wamepigwa, wamepiga, yani tena wamepigika haswa. Si hatuna Roma, mashabiki wa Yanga na Roma wanasema acha ligi kuu ianze. Mimi naona kama inachelewa kwanza. Yani tarehe ngapi hiyo? Tarehe 6 kwenye wiki ya mwananchi naona mbali kweli kweli. Lakini okay, ngoja tuendelee kucheza, bado kuna vifaa kama vitatu vinne hivi. Sasa katika vile vifaa vitatu vile ambavyo vimebakia ama viwili, kuna mtu sita pale. Kuna Faisali, kuna Idi Nado, kuna Kitambala, kuna Aziz Ki, kuna SHALULILE. Alafu kuna yule mwingine yule nani yule? Ana jina kama la kihaya haya hivi. Anaitwa nani? Kamugisha. Mtu sita. Sasa katika yao watu sita, mtu tatu anatakiwa pale. Sasa wewe subiri. Waambie na watoto wa Modi, hatujamaliza. Yani kwenye usajili hapa hatujamaliza. Nenda tunakamua tunawanyosha, lazima atembelee kichwa tarehe 12. Hii ndio Yanga bwana.